Sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na @Serafin_Robi. Mwenzangu wa ishara ni Lucy wa Mwaura. Tukianza mtazamaji, ni kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema hasubiri kupendekezwa na yeyote kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Raila amesema kuwa hajatangaza nia ya kugombea urais wa nchi hii, lakini anazingatia zaidi mchakato wa BBI.
Akijibu matamshi yaliyotolewa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, Raila Odinga anasema hatafuti kuungwa mkono na yeyote kwenye miungano ya kisiasa inayoendelea kuibuka.
Lakini wengine wanasema ati hawawezi kuniunga mkono. Mimi si nimeuliza wewe uniunge mkono? Eh? Mimi sijatangaza. Bwana wanaanza kutetemeka. Naanza kubweka bweka. Subiri bwana, mambo bado.
They believe or think they can disregard some of us, even discount some of us. Let me assure you, ile vumbi ya siasa ambayo hujawahi kuona utaona mwaka wa 2022, my friend.
For those who perceive in their minds that wao ndo walimbeba Raila Amolo Odinga in the previous elections, kulikuwa kuna candidates kadhaa na kadhaa who were willing to be his running mates. He nominated you. You did not nominate him to become the presidential candidate.
Hapo jana Kalonzo Musyoka aliibua utata kwenye muungano wa NASA aliposema kwamba Raila hapasi kutarajia amuunge mkono kwenye azma yake ya kugombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka ujao.
It is unthinkable that one Stephen Kalonzo Musyoka will support Raila Amolo Odinga for the third time. I would rather go to Sekuru, my friend.
Waziri mkuu huyo wa zamani badala yake anasisitiza kwamba viongozi wa kisiasa badala yake wanapaswa kuelekeza juhudi zao kwa marekebisho ya katiba.
Reggae haijasimama, reggae imeenda kwa half time.
We want our country to prosper. We want our country to grow. We want Kenyan people to love one another, help one another and support one another, not to hate each other because one is successful and one is not.
Uongozi watoka kwa Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu, sio?
Raila alikuwa akiongea jijini Mombasa wakati wa ufunguzi wa maabara ya kisasa ya kupima maradhi ya moyo katika hospitali kuu ya Makadara. Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho alitoa wito wa ushirikiano zaidi kati ya serikali za kaunti kwenye vita dhidi ya COVID-19.
Mashini hii ambayo tumeifungua leo, it is only two of such kind of machines in the entire continent of Africa. Na leo iko wapi? Mombasa County. We are not called County 001 for nothing, my friend.
Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.